Make the ground shake.
Unafahamu ya kwamba unaweza ukasoma message za WhatsApp ambazo zimefutwa ni kwa namna gani? Tufuatane pamoja katika somo hili. Ni kwa muda mchache ambao naenda kuonyesha namna gani unaweza ukasoma deleted message kwenye WhatsApp yako. Hata kama mtu amefuta kwa kutumia delete for everyone, yani amefuta ya kwamba mtu yoyote asiweze kuona. Lakini hii haihitaji hata uwe na GB WhatsApp, ni njia ya kawaida. Cha kufanya, tufuatane pamoja uweze kuangalia kinachokuwa kimefanyika. Kama ni kwa mara ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe, lakini like, comment, uzidi kupata mwendelezo wa vipindi vyetu. Okay, kama unavyoniona ninazo simu zangu mbili za hapa ambazo nitaenda kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo process ya kuweza kusoma message ambazo ziko deleted. Zote zina access ya internet kama ambavyo unakuwa unaziona. Sasa hizo simu ndizo ambazo nitazitumia kwenda kuonyeshea namna gani ambavyo unaweza kusoma deleted messages kwa kutumia WhatsApp ya kawaida utatumia. Kwa cha kufanya, utaingia katika simu yako, utaenda katika sehemu ya Play Store. Kwenye simu yako utatafuta Play Store, unaweza ukasearch hapo Play Store. Play Store inavyoonekana hapo, utaingia katika sehemu ya Play Store. Utakapoingia katika sehemu ya Play Store, utatafuta hapo inaitwa notification lock, notification history. Yeah, notification history. Utatafuta sehemu ya notification history, itakuja kwa namna hiyo kama ambavyo inaonekana. Kwa hiyo utaingia, utaklik, ndio hii hapa ambayo inaonekana hapa notification history, ina MB chache, uta install kwenye simu yako. Unaonekana itakuwa ina install hivyo, inategemea na mtandao wako na kasi ya mtandao yako, ndio itakusababisha kuweza kuidownload hiyo kwa haraka zaidi. Okay, baada ya kuwa imedownloadiwa hapo kama inavyoonekana, utaenda katika utai-open. Baada ya kuiopen itafunguka na utaenda katika sehemu ya notification access. Kwa hiyo uta access kwamba hizo notification zote uweze kuwa unaziona, utasema yes, notification access hapa ambapo unaiona kwamba accessibility service nini, enable notification history ni accessibility of the service na record, unasema yes, uta access hiyo. Baada ya kuwa umeaccess, utaenda uiopen notification history hapa na iopen, unasema allow. Baada ya kuwa umeallow, hiyo ndio inaweza ikakusababishia sasa uweze kutazama zile SMS itakapokuwa imefunguka. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umemaliza. Sasa cha kufanya, unaingia katika simu yako nyingine, utaangalia mfano ninayo simu nyingine au ile message ambayo utakuwa umetumiwa, ndio ambapo utaingia sasa, na yenyewe utaenda katika sehemu ya WhatsApp. Naingia katika hiyo simu nyingine katika sehemu ya WhatsApp. Nataka niitumie hii hapa simu nyingine. Kwa hiyo nafungua sehemu ya WhatsApp, nitaweka pembeni hapo hiyo simu. Unaingia katika sehemu ya WhatsApp. Kwa hiyo baada ya kuingia mfano sehemu ya WhatsApp, yule mtu ambaye atakuwa amekutumia SMS yako sasa ndio ambaye tunamzungumzia. Sasa sehemu ya WhatsApp unaniona hapa, naingia kwenye Android simu yangu hii hapa, nafika labda huyu ndio mtu ambaye nataka nimtumie, na click kumuopen kama kawaida ambavyo unajua, utachukua hii, utamwandikia SMS labda habari, utaandika habari, itaonekana namtumia. Kwa namtumia na yeye kwa sababu yuko online. Okay, cha kufanya utaingia kama nilivyoona huyu ameshaituma kutumia hii simu nyingine, tayari imeshatuma huku. Kwa hiyo cha kufanya nitaingia katika hiyo sehemu ya WhatsApp, nitafungua WhatsApp message zangu. Unaona hata nikifungua, namkuta kwamba ndio huyu hapa amenitumia kwamba habari, message hiyo inakuwa imeonekana kwamba habari ndiyo message ambayo amenitumia. Sasa huyu mtu kwenye hii simu nyingine anaweza akaifuta hiyo message yako. Okay, labda kwenye hii simu nyingine amefuta, inapotokea ameifuta kwa namna hiyo, delete for everyone. Baada ya kuwa delete, unaonekana kabisa na kwenye hii simu nyingine tayari kwamba ameifuta. Sasa wewe unataka uisome, tumesema una download app yako ya notification history ambayo hata nikiingia nitaikuta huku hii hapa notification history, nitaifungua. Baada ya kuwa ameifungua, tumesema kwamba tuna enable notification, tutasema okay, inaonyesha hapo. Utaenda kwenye sehemu inayoonekana kama ya WhatsApp, utaklik WhatsApp.
Utamsearch huyo mtu ambaye amekutumia, au kama atakuwa anaonekana hapa juu, inaonekana kwamba yapo wengi ambao wamefuta. Kwa hiyo nitamsearch kwamba alinitumia ni CH hapa. Kwa hiyo unaiona hapo inaonekana ya kwamba kabisa, inaonekana kwamba sawa aliifuta, lakini huko kwenye notification history inaonyesha kwamba ni habari, ndicho kile ambacho tumekituma. Kwa hiyo unaweza pia ukaiweka hapo kwenye tiki ili kuwezeshe kwamba ukishaweka hivyo unaweza ukaenda kuikopi sehemu nyingine. Hivyo ndio namna ya kuweza kusoma message na deleted message kwa kutumia njia ya kawaida kabisa pasipo kutumia WhatsApp. Kumbuka usisahau kusubscribe, lakini like, comment channel yetu. Kwenye somo linalofuata tutaenda kujifunza namna gani ya kuchukua screen record na mambo mengine mengi ambayo yanakuwa yanafanyika kwenye teknolojia hii, sana sana katika smartphone yako.